Lakini hauelewi itaanza vipi. Ikifika mwezi wa 8 Mungu atakutumia sehemu ya kutumika. Maana ndio kitu unachotamani ndani ya moyo wako. Ora basika la mshanda limaka. Yeye ni maombi yake. Mungu, nahitaji nikutumikie, nataka nikutumikie, nahitaji niongoze na mimi niwe mtumishi wa Mungu. Ora ba mama sanda la makori ya Masai. Huyu msichana hatafuti fedha, huyu msichana hatafuti mume, huyu msichana hatafuti chochote. Anachotafuta, Mungu napenda nikutumikie, nikupendeze, nipe neema, nipe upako, nisaidie niweze kunena kwa lugha mpya. Kwani mimi unanijua? Uliwahi kuongea na mimi? Uliwahi kuniona? Leo ni siku ya Au umenipigia simu? Mimi najuaje wewe kiu yako ndio hiyo? Na umepita kwenye maisha ya mateso na mahangaiko ya kuishi kwa watu. Mara leo umeishi hapa, mara umeishi kule, na watu wanakuonea na kukunyanyasa na unafanya kazi hawakulipi mshahara. Pigia Yesu makofi wewe. Huyu Mungu anaenda kukuheshimisha. Ameshatuma mtu atakaye kusaidia, atakaye kupenda, ambaye hata kuacha barabarani. Kwa sababu umeomba kitu cha thamani, Bwana anaenda kulikuza jina lako. Na watu wote waliokukataa watakuja kupiga magoti kwako. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe na anakupenda. Na utafanya mambo makubwa, atakutumia kwa karama za uponyaji na uimbaji. Aibu yako imeisha leo. Ingawa shetani itajipa Kristo. Pokea neema. Pako, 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 pako. Nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea neema. Salama. Haleluya. Ni salama.
Na dadangu.
Eh?
Na dadangu.
Ameolewa.
Hapana.
Dada yako ana matatizo ambayo yanasababisha na wewe uingie kwenye matatizo.
Ndio.
Hana kibali katika eneo lolote, hana kibali. Unaelewa kibali? Dada yake huyu yuko wapi? Umekuja naye?
Hapana, nimemwacha nyumbani.
Ameenda kazini?
Hapana, hajaenda.
Hana kazi.
Alikuwa anasomea ofisi anasubiri majibu.
Hana kazi.
Ndio.
Anatafuta kazi.
Natafuta ndo anasubiri majibu.
Anatafuta kazi.
Ndio.
Huyu Mungu anayenionyesha hana kibali na hana kazi, anaenda kumpa kazi wiki ijayo. Wewe unafanya nini?
Mimi nilikuwa nasoma QT.
Imekuwaje?
Nimefeli.
Eh? Uchungu ndani ya moyo wako kwa sababu ya kufeli huko.
Ndio.
Lakini Mungu anaenda kukupa maisha mengine, usilie. Mimi naona unalia, unashindwa kunywa chai na chapati.
Ndio mchungaji.
Wameweka chapati mbili pale za moto za Mama Adija. Ukashindwa Mfadhili. Usilie. Nakupenda Yesu. Nakupenda Yesu. Mimi nakupenda. Nakupenda Yesu. Nakupenda Yesu. Nakupenda Yesu. Nakupenda Yesu. Toka enyi mapepo. Mwachie. Toka. Mwachie. Toka. Wewe pepo uliyefunga maisha ya msichana. Toka. Kibwe na ondoka. Ogelea na ondoka. Wewe nyoka, rudi kwenye hiyo bahari. Rudi baharini kwa jina la Yesu. Huyu msichana maisha yake yatafunguka. Na hilo zindiko ulilolifanya asifanikiwe kuanzia leo, toka kwa jina la Yesu. Atafanikiwa, atasoma, atapata kazi, atakuwa na mume mzuri. Pokea kibali na wewe. Wewe dada uliyevaa miwani unayeniangalia, njoo. Njoo. Wewe hauna nguvu za giza, wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Unajua?
Amina.
Amina nini? Mwachie! Tokeni, tokeni wote, tokeni. Tokeni wote. Toka. Jisalimishe kwa Mungu. Mwachie msichana. Chini. Achie maisha, narudisha na nyota yake. Kuanzia leo ataanza kuonekana. Wewe uliyechukua nyota yake. Toka! Fanya! Fanya! Atafanikiwa sana huyu. Wewe ni mtumishi, unajua?
Sijui.
Unajua?
Nilikuwa namuomba Mungu niwe mtumishi.
Aushakuwa.
Amina.
Ulikuwa umefunga siku 3 ukimwambia Mungu unapenda kumtumikia, kuhubiri Injili na kufungua watu.
Ndio nabii.
Kwani umeongea na mimi?
Hapana.
Umeniambia?
Hapana.
Ukiona ninachokifanya unafurahi sana, unamwambia Mungu nisaidie na mimi siku moja nikutumikie, nisiishi kwa hasara hapa duniani. Pokea hiyo neema leo.
Amina.
Mimi naona moto ndani yako, sioni pepo.
Amina.
Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu ninaondoa hicho kizingiti kilichokuwa kinamzuia huyu asikutumikie. Kondoa, Singida.
Karatu Arusha.
Kuna mtumishi ameshakuita mara nyingi, ukasema huyu ananijua ni kijiji kimoja itakuwaje? Unarudi na upako wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba, ninaachilia upako, moto kora basika na mashanda ya bakari, moto ndani ya kijana huyu. Hicho kifua kinawaka moto, sio uchawi. Moto mkali. Unauma kifua, unasikia kifua kinawaka moto.
Ndio. Ndio.
Hilo ni neno la maarifa. Unaona? Nachochea huo moto kwa jina la Yesu. Fire kwenye hicho kifua, moto wa kwenda kuhubiri Injili. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako linaenda kutimia kabla ya mwezi wa 8. Pokea neema ile. Jiachie, jiachie moto huo uingie, ukuingie. Moto. Ukuingia mizimu kwa heri, huyo anaenda kutumikia Mungu. Nyosha mkono kwa huyu mtumishi. Bwana uliye
Nasema hivi, kila mtu aaminie na
Godi pa mchungaji. Huyu ni mchungaji. Bwana amekupatia huduma ya kichungaji. Hubiri, hubiri, unaweza kuhubiri. Hawa watu yani wamechanganyikiwa na ile injili. Hubiri.
Haleluya. Ni kweli alivyoniambia nabii, nilikuwa naomba na naitwa huko kijijini nikatumika kanisani, lakini niko tu huko Dar es Salaam. Lakini sasa nitaomba neema zaidi nikatumike huko.
Piga makofi kwa Yesu. Hicho ndio kitu unachotakiwa kukifanya kwa sasa. Ndio maana kila kazi unayoifanya haitokei. Inatokea. Ukifanya unalipwa, wanakudhulumu.
Ndio.
Hawakulipi hela.
Ndio.
Hata hivyo unaishi maisha ambayo sio sawa.
Ndio.
Umekata tamaa.
Ndio.
Na moto unawaka kwenye kifua.
Ndio.
Si ulienda hospitali?
Ndio.
Wakakuandikia antibiotic. Wakakuandikia dawa na ukashindwa kuzinywa.
Ndio.
Unasema mbona hapa panauma? Yaani ukianza kuomba kifua kinajaa.
Ndio. Ndio.
Hata nilipokaa pale, nilipoingia hapa kifua kimejaa.
Ndio.
Hilo ni neno la Mungu.
Amina.
Sio uchawi wala mizimu haikuwezi.
Amen.
Usilie tena.
Amen.
Umeshindwa maisha hapa kaa kwa sababu wewe ni mtumishi wake.
Amen.
Utakapofungua kinywa ukamtumikia Bwana, maisha yako yatakuwa kawaida. Uende na amani. Una mume?
Hapana.
Ulichumbiwa?
Hapana.
Unasoma?
Hapana.
Unafanya nini?
Nipo nyumbani.
Unaumwa
Kwa sasa hivi naumwa.
sana.
Hapana.
Mimi najuaje wewe unaumwa? Mbona wewe mtoto unaweza kusumbua? Mimi najua unaumwa na anayekufanya uumwe na mtoa hapa sasa hivi. Unaumwa na wanaokutunza wanahangaika na wewe hospitali. Lakini wewe uumwe, kuna mtu ameshaumiza moyo wako, ameuharibu. Na kuna nguvu ambayo imeachiliwa kwako kusitisha maisha yako. Lakini Mungu mbona hataki kuongea? Au haumwi? Eh? Haumwi? Unaumwa?
Hapana.
Haumwi? Unaumwa?
Hapana.
Haumwi?
Ndio.
Unaumwa? Amekuja na nani? Eh? Amekuja na nani? Njoo. Unaumwa?
Hapana.
Haumwi? Unaumwa?
Hapana.
Yaani pepo hataki afunguliwe. Inua mikono yako juu. Leo utafunguliwa. Inua mikono yako juu. Toa miwani yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru uponyaji kwa huyu msichana. Wewe pepo unayefunga maisha yake, toka! Atasoma shule. Toka! Fanya! Tokeni wote kwa jina la Yesu. Huyu ana matatizo gani? Ana matatizo gani?
Hana matatizo.
Anayo. Anasoma?
Hapana.
Anafanya nini?
Yupo tu nyumbani.
Kwa nini? Kwa nini asome?
Alishamaliza shule.
Ulikuwa na mwanaume?
Hapana.
Ulikuwa na rafiki wa kiume?
Ndio.
Bado unaye ama amekorofisha?
Yupo.
Mnaendelea vizuri?
Ndio.
Mna mipango mizuri?
Ndio.
Kwa sababu unakataa kila ninachokuambia, maisha yako hayatafunguka. Nenda. Nimefanya hii kazi miaka 4 sijawahi kukosea. Na sitakaa nikosee. Amen. Ana nguvu mbaya ndani yake. Unajua siku hizi sipendi kumnani mtu kwa sababu ni faida Inua mikono yako juu. Kwa nini hauhubiri? Kwa nini hauhubiri? Unafanya nini?
Nafanya kazi professional cleaner.
Dry cleaner.
Professional cleaner.
Eh?
Cleaner, cleaner.
Cleaner. Wewe sio cleaner. Mungu anaenda kukupa biashara ya duka.
Amen. Amen.
Na ulimwomba Mungu, naomba unipe kazi nyingine.
Amen.
Wewe hutaki kuajiriwa kwa mtu, maana wao wanakunyanyasa.
Ndio.
Hata sasa unalia, unaumia, una huzuni. Hata hapa naona unalia.
Ndio.
Kwanza huna wazazi wanaokusaidia. Maisha yako ni wewe mwenyewe. Sioni hata ndugu wa familia yoyote anayekusupport. Huyu Yesu anaenda kukusaidia. Unamwona? Hana mtu kwenye maisha kusema huyu nimepata shida nimwambie. Na anakofanya kazi ni kumanyanyaso, kuonewa, kudhulumiwa. Mungu anakupenda. Anaenda kukuinua wewe uliyedharaulika. Hautalia tena. Na utamtumikia Bwana katika uimbaji. Toka hii mapepo unamsumbua. Unaumwa?
Hapana.
Umekuja na nani hapa?
Nimekuja na mama.
Mama yuko wapi?
Yupo pale.
Huyu mtoto anaumwa sana, sio kidogo. Anaishiwa damu. Eh?
Ndiyo.
Ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa tano.
Wakati na mimba ikiwa na miezi 5 ulihangaika sana.
Sana tena.
Tena watu wakajua umerogwa.
Ni kweli.
Mpaka ukamwambia Mungu, au huyu mtoto anatoka?
Ni kweli.
Uliteseka, uliumwa, ulishindwa kufanya shughuli zako.
Sana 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 tena.
Mimba ikiwa na miezi 5.
Ulikuwa unamuonaga baba? Ulikuwa unamjua?
Eh,
Unamjua?
ndiyo namjua.
Anakujaga anakuita.
Ndiyo.
Anakuita, unaitwa nani?
Naitwa Monica.
Eh?
Naitwa Monica.
Anakuita Monica, njoo mwanangu. Ukitaka kumshika unamwona kayeyuka.
Ndiyo.
Anakuja mara nyingi sana.
Ndiyo.
Na akisha kuja unaishiwa nguvu, ukiamka siku ya huwezi kufanya kazi.
Ndiyo.
Na ukiwaambia mimi namuona baba, wanakwambia ah, bwana na wewe mambo yako acha maruweruwe yako.
Ndiyo.
Leo ni mwisho, hatakuja tena. Hii hali yake ya kuja imekufanya na wewe umekuwa na jini. Na anaondoka hapa sasa hivi. Na maisha yako yanaenda kufunguka. Na utapata kazi mahali. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakupenda Monica.
Amina.
Amen. Wewe ulisikia kwenye redio?
Eh?
Ulisikia kwenye redio?
Ah.
Inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Monica. Nyie majini mnaokuja kwenye ndoto, roho ya mauti, toka! Mwachie Monica, toka! Wewe baba, leo hautakuja tena, huyu sio mwanao. Wewe ulishaondoka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo fanya, mwachie, huyu sio mtoto wako. Tokeni majini wote kwa jina la Yesu. Unaweza Bwana, unaweza. Toka! Toka! Yesu nakupenda. Nakupenda sana. Nakupenda. Toka! Toka! Fanya! Mwachie! Mahaba! Mwachie! Fanya! Toka! Nakupenda Yesu. Nakupenda Yesu. Nakupenda Yesu. Mwachie! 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 Zunguka uondoke. Fanya! Ondoka! Fungua! Unaitwa nani? Umeumwa sana miaka mingi tangu unazaliwa.
Naumwa sana miaka mingi. Ndiyo.
Mungu anaenda kukuponya sasa.
Amina.
Amekusamehe.
Amina.
Amemsamehe mama yako.
Amina.
Hautakufa.
Amina.
Hao unaowaona usiku hautawaona tena.
Amina.
Muda wako wa kufa bado.
Amen.
Nenda na amani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Simama msifu. Maisha yako umefikia mwisho. Ulifanya biashara kwa mtu ya kwako, sasa hivi zimestaki zote, na uelewi sababu ni nini.
Eh, hapana baba. Ndiyo. Kweli.
Na kuna Kazi ambayo nimeambiwa na Bwana Yesu niifanye duniani. Maana Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema na kuwafungua wafungwa tena na vipofu wapate kuona na kuwaweka huru waliosetwa. Na mtu yeyote aliyefunga maisha yako leo, pokea moto, achilia moto kwake, na achilia moto kwake kwa jina la Yesu. Hautaaibika. Mwambie jirani yako hautaaibika. Mwambie sitaaibika. Mwambie tena sitaaibika. Mwambie hajasikia, mwambie sitaaibika. Mpe high five, mwambie sitaaibika. Mwambie mimi sitaaibika. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Pokea kibali. Nasema hivi, huyu rafiki yako alikushauri uende kwa mganga, ukamwambia sina hela, mimi na matatizo, ananiambia mambo ya waganga mimi siamini. Akakwambia twende nikupeleke Tanga kwa msisiri, kuna mganga. Ukamwambia mimi mama yangu aliniambia nisije kwenda kwa waganga.
Kweli.
Bwana Yesu anaenda kurejesha biashara zako,
Amina.
na huyu mume wa mtu hatakuona tena. Kuna mume wa mtu anakufuatilia sana na utaki,
Kweli.
na mpiga upofu hata kuona.
Amina.
Leo Bwana Yesu anayachukua maisha yako.
Amina.
Sauti ilikuwa inakwambia unaitwa nani?
Sharifa.
Okoka. Okoka, mtendaji kwa Wakristo. Mungu anakufungua leo, anakuweka huru.
Amina.
Yuko chini mmoja ndani yako ndiye anayezuia kabisa mambo yako. Na leo namrudisha kwenye mapango, na yule aliyemtuma leo anarudi kwake, na utafunguliwa.
Amina.
Na watu waliokukataa ukitoka hapo nje watakupigia simu.
Amina.
Inua mikono yako juu.
Amina.
Raise your hands.
Inua mikono yako juu. Unajua huyu ni Sharifu, hajui mambo ya kuinua mikono juu. Bwana Yesu, leo naondoa uchungu ndani ya msichana huyu, huzuni,